Tuangalie usimamizi. Usimamizi. Je, usimamizi umesema kibibilia? Je, usimamizi umeongelewa kibibilia? Yeah. Neno usimamizi ambalo ni management lina mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na administration. Usimamizi unaendana moja kwa moja pia na utawala. Hasa mimi nitazungumzia usimamizi kwa undani kibibilia. Tuangalie nafasi ya usimamizi kwenye kuzidishiwa. Mungu ameweka hili neno kwenye moyo wangu, kwa nitalifundisha kama Mungu alivyotaka nilifundishe, kwa sababu lengo ni uende mbali. Amen. Biblia inasema hivi, sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo kama ni mawakili wa siri za Mungu, Mungu anataka tuwe wasimamizi wazuri wa kila ambacho anakileta kwenye maisha yetu. Mungu anategemea wasimamizi wazuri, na anataka tuelewe kwa habari ya usimamizi. Sasa nimegawanya kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza kwa habari ya usimamizi ni kuisimamia nyumba yako. Masingo andika kwa herufi kubwa zote kabisa, kwa sababu ndo nakuandaa kwa ajili ya maisha makubwa kesho. Nishawaambia kwamba sitakuwa nafundisha tu masomo ambayo yanagusa maisha ya watu sasa hivi, lakini nitakuwa nafundisha pia masomo ambayo yanatuonyesha picha ya kesho, picha kubwa ya kesho. So tutaangalia na ile eneo na hii nafasi ya kuisimamia nyumba yako. Je, kuisimamia nyumba yako kunaweza kuleta kuzidishiwa na unaweza kumfanya Mungu akuzidishe? Yes. Sasa kwa sababu asilimia kubwa ni watu wenye familia huko kanisani, wanandoa, alafu wale upcoming mnaokuja pia ni wengi. Ngoja tuzungumzie kwa habari ya usimamizi, namna ambavyo usimamizi unaweza kuleta kuzidishiwa. Tutaangalia kusimamia nyumba yako, kuisimamia nyumba yako. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Vitu vingi sasa hivi vinatoka kwenye mistari, maisha yanaharibika, mienendo inaharibika, kesho za watu zina maswali. Ukimwangalia mtu hivi unaweza kusema kabisa kwamba huyu mtu miaka miwili ijayo maisha yake yatakuwa yameharibika completely. Yani you can predict. Ukimwangalia tu mtu unaweza kuona kwamba huyu mtu maisha yake yanaharibika miaka kadhaa ijayo. Hii ni kwa sababu ya watu kuto kujua hii siri. Nisikize vizuri, mimi ni kweli Mungu aliniita, lakini singekuwa msimamizi mzuri kuanzia kwenye maisha yangu. Unafikiri ningefika wapi? Kuna watu walitolewa nabii. Kuna kijana mmoja namkumbuka, nilimuona mahali fulani akatolewa nabii. Na unabii ulikuwa ni mkubwa. Tena alitolewa unabii na mtumishi wa Mungu Ben Hinn. Miaka hiyo alikuwa ni mtu hatari sana. Lakini leo simuoni kabisa huyo ndugu. Alikuwa ni very strong. Simuoni kabisa, maana yake amkini ameshaondoka. Kwa hiyo hata vipawa na karama, usipokuwa wakili mzuri na msimamizi mzuri wa kile ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako, kinapotea au unaondolewa, unanyang'anywa na mtu mwingine. Mlisikia mtumishi wa Mungu anazungumzia kile kitu kwamba God hates waste. Mungu hapendi kuharibu vitu na kupoteza vitu. That's why palikuwa na usimamizi kwenye vile vikapu vilibaki 12 vya kwanza. Palikuwa na usimamizi wa vile vikapu 12 na pia palikuwa na usimamizi wa vile vikapu 7. Na riposti ilipaswa kutolewa. Kwa maana yake Bwana Yesu hapendi vitu kuharibika, na akileta vitu kwenye maisha yako viharibike, ni afadhali avitoe ampe mtu mwingine, kama vikikaa kwako vitaharibika. Sema kwa sauti, usimamizi. Haya. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema maneno, lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, asiyewatunza walio wake, naomba, lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, amekana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Umewahi kujiuliza? Umewahi kusoma huu mstari afu ukatafakari? Umewahi kuona kuna neno mbaya kuliko asiyeamini? Wangapi wamewahi kusoma mstari hapo kabla? Umewahi kutafakari mstari kwamba asiyewatunza walio wake, yaani wale Wa nyumbani mwake hasa. Hasa ni kipaumbele. Kwa maana yake nini? Kuna kuwatunza pia hata kama ni wale ambao wanakuja miezi miwili mitatu na kuondoka. Neno hasa tu ni mkazo wa wale ambao wanakaa nao kila siku. Inasema kwamba lakini mtu yote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa hasa hasa, inasema kwamba ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Neno asiyewatunza limetafsiriwa vizuri sana kwa tafsiri moja nilipenda. Huyu anazungumzia hivi, hii neno asiyewatunza anasema active voice by way of maintenance for others. Active voice by way of maintenance for others. Huu mstari ile asiyewatunza, wengi wanaotafsiri kwamba asiyewalisha. Asiyewalisha ni hatua ya kwanza, kuwalisha na kuhakikisha wamekunywa na kula. Lakini cha pili inazungumzia kuwa sauti ya marekebisho kwa watu wote ambao wako ndani ya uwezo wako kuongoza. Active voice for maintenance of others. Kwa hiyo maana yake kumbe hawa watu ambao Mungu analeta kwa maisha yetu, they need maintenance. TANESCO kuna idara fulani maalum inaitwa idara ya maintenance. Ile ni idara ambayo wage na hakikisha line hazisongwi na matawi ya miti. Line hazisongwi na miti na matawi ya miti. Ndio maana wago wanakata miti ili kuhakikisha line inakaa yenyewe na inakaa kwenye wazi, ili mti usije ukakua sana na kuiangukia line na nyaya zikakatika na ikasababisha shoti kubwa. Ndio maana wanafanyaga maintenance kabla ya uharibifu kuja, huwa wanafanya maintenance. Kwa hiyo maintenance, marekebisho, miongozo na taratibu viko pale kumwepusha mtu na uharibifu unaokuja. Hasa anaposema asiyewatunza, asiyekuwa sauti ya marekebisho, sauti ya mwongozo na sauti ya taratibu kwa wale watu ambao wako chini ya uwezo wake, Biblia inasema kwamba mtu huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Imagine kama unaweza kuachia wanao wakaangalia picha yote kwenye TV, wakasikia mziki wote, Biblia inakuita mbaya kuliko asiyeamini. Kwanza kama sauti yako kama baba, sauti yako kama kaka, umeachiwa dogo zako wawili. Kama sauti yako kama dada, umeachiwa dogo zako watatu. Kama mama, yamkini uko mahali hapa, mume wako hajaja kanisani bado, ndio wewe uko kanisani. Kama hautakuwa sauti ya marekebisho kwa huyo mtoto, unajua watoto wanafanyaga kila kitu kwa majaribio, kuangalia hii kitu itakubaliwa haitakubaliwa. Kwa mfano, mtu anaanza kumpiga kofi mama yake, alafu akamcheki usoni. Kila kitu ambacho anafanya mtoto ni majaribio. Anaweza mama akampiga naye akamrudishia akampiga, akimpiga anamwangalia atarespond vipi, maana anasubiri apate mwitikio wa mtoto wa mama yake. Sasa Biblia inasema kwamba usipokuwa sauti ya marekebisho, sauti ya matengenezo, sauti ya mwongozo kwa wale ambao wako ndani ya uwezo wako kuongoza, Biblia inakuita wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Hakuna mstari wenye uzito mkubwa kama huu. Tena Biblia inasema kwamba umeikana imani. My good God. Yaani usipomwongoza mtu katika njia sahihi na kumwambia hapo umekosea, kama ni mwanao au ni mke wako, Biblia inakuita wewe ni mbaya kuliko usiamini. Unajua kwa sababu gani? Unasababisha huko kitu kiende kizazi kinachofuata. Unajua kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine hasa washirika ABC mnanifahamu, ni mkali kidogo. Kuna mshirika mmoja aliniambia mwaka 2019, akaniambia, mimi sijakuzoea wewe. Mimi nimezoea Pastor Deo, wewe ni mkali sana. Nikamwambia, na kwa taarifa yako nzuri siwezi kubadilika. Kwa sababu watu wakishakuwa familia na wewe huwezi kuwasaidia. Watu wakikuzoea sana huwezi kuwasaidia tena. When you get so familiar with people, watu ambao yamkini wanakusikiliza wewe kama sauti ya mwisho, ukiwa familia nao sana huwezi kuwa sauti ya mamlaka kwao.
Kwa hiyo nikagundua kwamba mchungaji yeye mwanzoni kwa anaenda kwa huyo mshirika, anakaa anapiga story. Oh, nikagundua kwamba kulikuwa na tofauti kati yangu mimi na yeye, ndio maana akaniambia kwamba wewe sijakuzoea, na in fact aliacha kuja kanisani kabisa. Umeona kuna washirika kama ambao ukimkemea anaacha kuja kanisani. Sasa nisipokuwa sauti ya matengenezo kwake, nimekuwa mchungaji mbaya, tena nimeikana imani. Unajisikiaje kusimama hapa mbele alafu mbinguni wanakuona umeikana imani? Yeah? Biblia inasema hivi, open rebuke is better than secret love. Heri lawama za waziwazi kuliko upendo wa sirini. Nikukemea mbele za watu hapa kanisani, unalaje kanisani na wewe na akili zako kabisa? Hivi mchungaji aheshimu watu eh? Open rebuke is better than secret love. Kukukemea mbele za watu ni bora kuliko kuja kukuambia. Kwa mfano nikaja kabinti kadogo haka, nikaja nikakaambia kwamba hivi hata na nyie watu wazima, mchungaji ameanza nini kunongoneza watu eh? Alafu katoto kadogo haka na kanongonezea nini? Kwa haka na kafaya unakapa moto wa waziwazi. Gwe acha ujinga. Au kanisani takung'oa masikio. Mchungaji hana staha. Sikiliza. Heri kukemewa waziwazi mbele za watu kuliko kubembelezwa sirini. Ni heri nikawa sauti ya marekebisho na sio sauti ya mahaba. Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanapenda wawe sauti ya mahaba. Kimpigia, umpigie umwambie kwamba hello. Hello Neema. Unaendeleaje? Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Siyakuona ibadani leo. Nilikuwa na mambo mengi. Haya mami, usijisi. Jitahidi sasa Jumapili inayokuja. Asante. Mbinguni nimeacha imani. Mbinguni nimeacha imani. Kwa maana nifahamu vizuri, ukinipigia simu kwanza nakuwa nimenyamaza. Ndio nakusikia. Ndio maana kuna watu wenye discipline ya level ya juu sana kama maaskari na wanajeshi, kwa sababu wamefundishwa nidhamu. Na ndio maana maisha yao yako kwenye order. Askari unaweza kumpiga makofi kwenye gari mara mbili mara tatu na kuangalia, kwa sababu wamefunzwa nidhamu. Kwanza huyu nikirusha mkono wangu uliopiga matofali, huu mkono umegonga matofali, huu mkono umevunja mti, huu mkono nikiruhusu ukatua kwenye pua yake. Kwa hiyo inabidi yeye ambaye alikuwa anagongwa na matofali akubali kugongwa tu. Sema hii ndogo tuligongwa na matofali. Kwa hiyo ananyamaza, anatulia, kwa sababu discipline ya hali ya juu. Umewahi kuwaza ya kwamba Mungu anakuletea mtoto wa mjomba wako, Mungu anakuletea mtoto wa kaka yako, anakuja kukaa na wewe. Biblia inasema kwamba usipokuwa sauti ya marekebisho kwa ule mtoto, umekuwa mbaya kuliko asiamini. Alafu umekana imani. Umewahi kuwaza hiko kitu? Alafu waza ndio umemwacha nyumbani, amekwambia ajisikii kuja kanisani. Unakuja kanisani, Mungu anakuambiaje? Wewe ni mbaya kuliko usiamini. Kuliko asiamini. Maneno mengine sio marahisi kwenye Biblia. Ndivyo yalivyo. Yako straight. Umepewa mdogo wako, mdogo wako mmepishana miaka miwili. Maana yake Mungu anatarajia uwe na sauti. Huyu tumepishana naye miaka miwili, Joel, lakini mimi ni sauti ya matengenezo kwake Joel. Kaka yangu amenizidi miaka, kaka yangu wa kwanza anapigaga kinanda na bass pale. Mimi ni sauti ya matengenezo kwake, kwa sababu Mungu alinifanya kuwa sauti kwenye familia. Kaka yangu anayefuata pia mimi ni sauti ya matengenezo kwake, na they don't fight it. Unajua watangulizi ni watangulizi kwenye maisha. Kama mtu fulani Mungu alimpa kuwa mtangulizi kwa jambo fulani, you can't fight that. Mtangulizi mtangulizi. Sasa kuna watu mahali hapa ambao Mungu alikupa neema ya kuwa mtangulizi at least.
Lakini katika nafasi yako utangulizi umekuwa ni mpitishaji wa kila kitu. Umekuwa ni Mzee Hussein Mwinyi, ruksa. Mitumba, ruksa. Kila kitu ruksa. Kuangalia movie, ruksa. Kununua sijui zile DVD, ruksa. Kuna watu wako hivi kwenye maisha. Sasa ulimwengu tunaoendea sasa hivi ni mbaya, mbovu, umejaa uovu na uharibifu. Kwa wale ambao mnakumbuka, haya mambo naambia kwa ajili ya kesho. Mnakumbuka ya kwamba kuna picha nilituma kwenye mtandao. Uingereza sasa hivi wamepitisha course, wamepitisha somo maalum kuanzia kwa wanafunzi wa chekechea la kufundisha watoto kwa habari ya mahusiano ya jinsia moja. Yaani manake vitoto vya kiume kapate mpenzi wa kiume pia kama yeye. Binti wa kike apate mpenzi binti kama yeye. Uingereza tayari ni lazima, kama ni mwalimu ujisikii kufanya hivyo, acha kazi wengine waendelee. Haya, sasa hivi unasikiliza mashuleni ndo kila kitu kibaya kinachipuka. Maanake maroho ya kipepo sasa hivi ndio yanawekeza mashuleni kuliko maeneo yote. Mtoto anakuja nyumbani anajua kila kitu, kumbe alipokuwa shuleni alivuliwa nguo na wenzake, akafundishwa, akaja ameelimishwa. Usipokuwa sauti ya matengenezo kwa wanao, watafundishwa nje. Umesikia ule msemo unasema asiyefunzwa na mamaye, wa nje watamfundisha namna ya kufanya. Usipomwambia, ndio maana sasa hivi akina mama, nisikizeni akina mama vizuri, waanze kuambia wanao, waambie hivi, usiache kijana wa kiume akuguse hapa. Tell them very clear. Nisikizeni vizuri. Akina mama waambie watoto, hata ambiwa na mtu mwingine wewe ndio utawaambia. Usipoambia wewe hamna kuambia. Mwambie kabisa, mwanangu, kijana yote akipeleka mkono wako kifuani, muonye na kumkanya na kumkemea. Kwa sababu kuna vitoto vingine shuleni vimeshajua mapenzi, kwa vinafanya kwa makusudi. Katakuja katarusha mkono namna hii, kana test tu kuona ili gari litawaka. So na watu kama hawa sasa hivi, watoto kama hawa mashuleni, mfundishe mwanao maeneo ambayo kijana wa kiume au mwenzake wa kike haruhusiwi kuyagusa. Tena yaelezee, tena mwambie ile eneo hapana, ni heshima ya kwangu, ni heshima yetu kama mwanamke, ni heshima yetu wanawake. Waonyeshe haya maeneo, waambie kijana kiume asipeleke mkono hapo. Unakuwa sauti ya marekebisho na sauti ya maandalizi. Unawaandaa wanao kwa ajili ya kesho yao nzuri. Unakuwa kiongozi wa kesho yao. Sema amen kwa ujasiri. Mekaa na watoto wanaingia nyumbani wanatoka. Unapaswa kuwa na training maalum na watoto. Ninaomba sana sasa kwa ajili ya watoto wa kike, kwa sababu sasa hivi idadi inakuwa kubwa sasa hivi na maisha ya watoto wa kike mengi yanaharibika sasa hivi. Kaa nao chini, waambie, waelekeze, waonyeshe. Wafundishe kabisa. Kwa mfano wale watoto wameshaanza kupevuka, wale wa kike wa darasa la 6 la 7, kaa nao waambie kuna mabadiliko fulani ya kimwili huanza kutokea. Yapo kabisa ya kimwili yanaanza kutokea, kishafika darasa la 6 ameshaanza kupevuka, kuna mabadiliko anaanza kuyaona. Ni kama kuna kitu kinamwambia fanya practice fulani. Sikia sikia. Yaani mtoto anajisikia sikia. Unaona, unaona utakuta mtoto mdogo wa darasa la 6 anaenda kumrukia kijana wa kiume anamkumbatia namna hii. Maana yake kuna vitu vimeanza kubadilika, ameanza ku advance. Ameanza kuona mwili na machangamko ni mengi kwenye mwili wake. Sasa kwenye yale maeneo kaa na binti yako, mweleze hiki kipindi kipo, lakini unapaswa kishinda. Unapaswa kishindaje? Unapaswa kufanya hivi na hivi na hivi. Unaweza kumwambia soma neno. Unaweza kumwambia Biblia inasema kwamba tamaa haipaswi kusukuma. Tamaa ni uharibifu ulioko duniani. Unamwelekeza, unamfungulia maandiko mapema. Biblia inamwambia, inasema kwa habari ya Timotheo, umeyafahamu maandiko matakatifu ambayo tokea utoto umeyafahamu maandiko matakatifu ambayo yana uwezo wa kuhekimisha hata upate wokovu ulio ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haya, Turudi kwenye pointi yetu, asiyewatunza watu nyumbani mwake, asiyekuwa sauti ya mwongozo, sauti ya utaratibu, sauti kama maelekezo. Haya ni mambo ya muhimu sana. Tuna mabinti sasa hivi hapa ambao mna wadogo zenu. Una mdogo wako ndio umeachana naye kama miaka 2, lakini humwambii chochote, anajamulia kila kitu. This is very dangerous bwana. Mungu akupe neema akiongoze ese. Weka mkono wako juu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nisikizeni vizuri watu wa Mungu. Sisi tumesimama na kuwakemea watu wazima. Nikiwa chuoni nilikuwa nakemea marafiki zangu. This is wrong, it is wrong. Hakuna njia mbili hapo. Na nisikize vizuri, watu wanamshangilia na kumfurahia anayewaonya. Ila watu wamshushie heshima anayewachekelea wakati wanafanya vitu vya hovyo. Wale ambao watakuwa celebrated kwa maisha, watashangiliwa kwa maisha kesho, ni watu ambao walikubali kuwa sauti ya matengenezo kwa maisha ya mtu. Imagine akikuwa anataka kusema ya kwamba kuna siku uliniambia niache kufanya kitu na kweli nilipokiacha maisha yangu alikaa kwenye order. Asante sana. Usio kuona, ndio maana utakuta sisi unatembea mahali kwenye mji fulani, ukishuka tu ukionekana mtu anaweza kukukimbilia kukushukuru. Ni kwa sababu gani? Kuna wakati kwa maisha tulikuwa sauti za marekebisho kwa maisha ya watu wengine. Ni kuchekelea wakati unakosea na kuchimbia kaburi. Sasa akina mama, akina baba, hii ndio maana sahihi ya mstari. Watoto hawajui cha kuangalia sasa hivi, hawajui cha kusoma, hawajui namna ya kuongea. Kwa mfano, sikizeni vizuri. Hey, kama tuko pamoja nisaidie kusema amen kubwa. Unaweza kumsikia mwanao ametukana, katusi fulani ametukana, lakini akina mama wengi mlioko mahali hapo, ukimsikia ametukana haumuiti. Unamsikia kabisa ametukana, mpumbavu, mjinga wewe. Tena utakuta amemtukana mwenzake mkubwa. Unakumbuka wakati ule Glory? Yeah, anatukana kabisa. Anatukana dada yake kabisa, anamtukana katusi. Nafunga Biblia. Naacha kila kitu, navaa nguo natoka. Nakomba, njoo. Umefanyaje? Umemtukana nani? Dada yako. Nikaanza kuuliza maswali, nani kwanza amekufundisha kutukana? Tuanze hapo. Mbili, hapa kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu umewezaje kutukana? Tatu, kwani hujui kwamba ni dhambi? Nne, kwani hujui kwamba yule ni dada yako mkubwa kuliko wewe? Ananiangalia. Haya, nikasikia tena mwezi uliofuata akatukana tena. Nikamwita tena. Sasa hivi hatukani kabisa, kwa sababu tulimuita mara mbili. Ameshajua kwamba sio sahihi kumtukana dada yake, wala sio sahihi kumtukana mtu mkubwa. Sasa hivi tuna watoto ambao anaweza kumtukana, yani mtu ambaye ana umri sana babake. Na labda nipate mashahidi wawili watatu, nijue nahubiri na watu sahihi. Hamjaona vitu kama hivi? Wangapi wameona vitu kama hivi? Vipo? Unaweza kumwona mtoto ana behave vibaya, alafu unaweza kumuonya na kumkemea. Mama yake akwambia kwamba ulinisaidia kuzaa, tulikuwa leba wote, uchungu tulikuwa nao wote, achana mwanangu, sina wa kwako, wafuate nyumbani. Na wameokoka wengine. Na Mungu anasema ni wabaya kuliko wasioamini. Kama kuna mtu Mungu ameweka chini yako, amua na chagua kuwa sauti ya marekebisho kwake. Usimwogope. Kuna watu mahali hapa, nisikizeni vizuri, ninyi ni watangulizi wa kiimani kwenye familia zenu. Mungu amekufanya kuwa sauti yenye nguvu ya wokovu, yenye neema ya Mungu. Kwa hiyo wadogo zako na kaka zako na watu nyumbani kwenu, yamkini baada ya kuokoka Mungu amekufanya kuwa sauti. Kwa hiyo Mungu hataki uogope chochote, anataka uaddress kila kitu. Wakati nimeokoka, kaka yangu wa pili alikuwa na shida ya kuwa na wachumba wengi sana. Yaani yeye alikuwa anachumbia kwa upepo. Kachumbia wa kwanza, nikamwambia amechumbia. Akapeleka, na yeye ni mtu sharp, akapeleka watu kwenda kuzungumza, akanegotiate mahari. Wanamaliza kunegotiate mahari, tayari kashapata mwingine, huyu usije nyumbani sikuone tena. Sasa na hata wale wajomba zangu walishapata shida, kwa sababu sasa utatuma mara ngapi yani? Akamwacha huyu akapata mwingine. Wanajiandaa kwenda kunegotiate mahari, akamwacha.
Kapata mwingine. Nikaanza kuona huyu ndo anakomaa muoe. Nilipokutoka chooni nikamwambia hivi, brother, huyu hautamuoa. Kama mtumishi wa Mungu hautamuoa. Akaniambia, dogo, mind mambo yako ya kwangu yaone mbali. Nikamwambia tusizoeane kwenye haya mambo. Sawa eh? Hauniamuli sikuamuli. Angalia njia zako. Nikamwambia brother, haumuoi. Akaniambia tusizoeane, nikamwambia haumuoi. Mimi kama mtumishi wa Mungu kwenye familia haumuoi. Mechi kakata, draw draw. Wiki iliyofuata akapigwa simu. Akaambia Amani, njoo. Njoo angalia mambo yanaendelea huku. Akaitwa mahali, akaambiwa kwenye hiki chumba. Si unaona pamefungwa hapafunguki. Kuna jamaa yuko na mchumba wako humu ndani. Akalia. Akalia. Alipopata nguvu za kuinuka ndo akainuka akaja nyumbani. Akamwambia brother, pole. Sikia uchumba umevunjika. Kuna watu mnaogopa tu kusema. Unamwona kaka yako amepata kamchumba, unakaona kama kakipepeo. Yaani kana akili nyepesi. Mara kamekuja hata akajatambulishwa, kameanza kuja kupika nyumbani kwenu. Kama akili yake hii. Kwenye familia yetu tulizokuwa na akili nyepesi kama hii. Nakaona kaangalia. Na huko shem shem kuna kabinti moja ya hivi binti alikuwa anavileta. Eti kaniambia shem, nikakangalia usoni, shem, mimi shem yako wewe. Tungine ni utani eh? Wewe vitu vya ajabu vya kijinga jinga tu naona ambaye hivi huyu hapa. Kuna mdogo wangu mmoja juzi. Nikiwa juzi hapa Dar es Salaam, Ima mchungaji akanifuata, akaniambia pastor, akaniambia pastor, huyu ndo mchumba wangu huyu. Wow. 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 Huyu ndo mchumba wangu huyu. Wow. Ndo mchumba wako eh? Wewe ndo mchumba wa Ima? Akaniambia, hey, mimi ndo mchumba wa Ima. Wow. Nikaacha. Mambo ya watoto inabidi wakati mwingine waache wacheze rede. Wakimaliza kucheza nitakuja kuongea vizuri baadaye. Nimekuja nyumbani, nimefika nyumbani, nikamwambia mke wangu tatafuta muda nimpigie Ima amwache huyo binti haraka sana. Nilipomwangalia machoni hafai. Wewe kushuhudia mimi harusi ya mdogo wangu anaoa nani? Nitamaliza nyie. Niko hapa kabisa kwenye harusi, mtumishi wa Mungu aliye hai. Naona kabisa mdogo wangu ameoa mpita njia. Siwezi kushuhudia hilo jambo. We have to be the voice of maintenance. Sauti ya marekebisho. Sema amen kwa ujasiri. Nikamwambia mke wangu nitampigia simu, nitamwambia mwache huyo binti haraka sana. Wakati najiandaa kabla sijampigia, akatupigia. Akasema, anapiga mama, mimi siamini macho yangu. Nini kimetokea? Yeye tulikuwa tunasubiri mchumba wangu tunaelekea ibadani. Sinajua masuala ya uchumba. Mnasafiri pamoja. Sasa tulipofika kwenye kituo fulani Dar es Salaam. Nani sio ilikuwa ni mtaa gani? Walipofika pale anasema kuna kijana wa kanisani kwao yule binti. Akatokea. Wakaanza kusalimiana na yule binti. Kijana wa kanisani kwa huyu binti. Sasa Ima akaenda kununua maji ya kwake na mchumba wake ili waendelee na safari. Mchumba wake na yule kijana wakaamua kupanda gari jingine wakaendelea na safari. Mchungaji mtumishi wa Mungu, man of God, aliporudi na maji mawili ilibidi akumbatie maji mawili yote. Ndio maana moja wimbo ambao unapaswa kuwa unaimba kila siku, ndio Bwana nitasema ndio. Akapiga simu, siamini. Nikamwambia amini, uamini wewe mchungaji. Amini ya kwamba sio wa kwako. Simu akaambia, kwani nilikosea? Ni vibaya? Samahani kama ni vibaya. Wow. Wow. Basi. Mahusiano akavunjikia pale pale. Usio tu mtu wa entertainment, uwe sauti ya marekebisho. Sema nitakuwa sauti ya marekebisho. Kama nani anaelewa ninachokisema? Uwe sauti ya marekebisho, usiwe tu entertainer. Pende kuwa entertainer. Eh? Umeitwa mahali, njoo. Njoo na out na shame bwana. Muulize maswali. Muulize maswali magumu.
Ametoka wapi? Ni nani? Kwa misingi gani? Mpaka ifike level wanakuogopa. Sio mtu haraka haraka sana. Mpaka ifike level wanakuogopa. Yeah, na Joel anajua. Yaani mke wake mchujo wa mwisho ni mimi. No, ya, ni kweli mke mwema hutoka kwa Bwana, lakini na mimi ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo niko hapa. Ni kweli Joel akija akaniambia huyu ndio mchumba wangu, lakini mareke, yani confirmation, muhuri ni mimi. Wewe kuja kuwa na mdogo wako mchungaji anapelekwa mchaka mchaka, anaishi kama yuko polisi. Wewe unajisikiaje eti? Nauliza swali, unajisikiaje kuona kaka yako kila siku anavaa nguo hizo hizo mpaka anaogopa kurudi nyumbani kwao? Tukubali kutumiwa na Mungu kuwa sauti kwenye familia zetu. Tukubali kuwa sauti ya Mungu kwenye familia zetu. Asiwatunza watu nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiamini. Asiyekuwa sauti ya marekebisho kwao. Haya, manake ni sauti inayoongoza na kusimamia, sauti itakayowaongoza na kuwasimamia watu nyumbani mwake, watu ambao wako ndani ya uwezo wake kuwasimamia. Ni sauti ya kuongoza na kuwasimamia. So kila familia lazima iwe na kinachoitwa order, utaratibu na miongozo. Andika hiyo point. Kila familia lazima iwe na utaratibu na miongozo. Directives lazima ziwepo kwenye kila familia. Utaratibu na miongozo lazima iwepo kwenye kila familia. Okay. So unaweza kuniambia mimi sina familia mchungaji, lakini in fact kama una chumba, una kitanda, una godoro, lazima pawe na miongozo pale kwenye nyumba unakoishi. Uwe wakili mzuri wa kila mahali Mungu amekupa kukaa. Kwa mfano nielezee, kuna aina fulani wengine ya watu pia ambao utakuta they are so ready. Yamkini utakuta unasafiri kuelekea Shinyanga, alafu rafiki yako akakupigia simu akakwambia, ninaomba bwana chumba chako nilale tu usiku wa leo, si haupo, nipumzike tu hapo. Be careful. Kila ambacho Mungu ametupa lazima tukiheshimu. Biblia inasema kwamba ndoa inaheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi. Usimruhusu mtu tu, hata kama ni rafiki yako, kwenda kulala kwenye chumba chako because you are familiar with him. Don't do that. Don't do that. Ninaongea mambo ya kuagusa maisha yenu kwa sababu ninajua hivi vitu havisemwi. Kwa mfano, chumba chako kiko wazi, wewe unapaswa kuwa wakili wa Mungu kwenye kile ambacho Mungu amekupa. Just imagine mtu akachukua mwanamke akaenda kulala kwenye chumba chako. Hivi nafikiri hata kama ni kweli mimi sina shida, hainigusi, lakini Biblia imesema malazi yawe safi. Maanake sehemu yako ya kulala iwe safi, isiwe contaminated, isichanganywe na uchafu. Very important. Sio kila mtu anaruhusiwa ku access vitu vyako. Tarudia tena, sio kila mtu anaruhusiwa kuingilia vitu vyako. Unapaswa kuwa msimamizi, unapaswa kuwa na order kuanzia kwenye mambo yako, kwenye familia yako, kwa watu wanaokaa chini yako. You must have order. Na niwaambie ukweli, hawa watu nitawaonyesha kule mbele, hata maisha marefu wanaishi maisha marefu. Watu wa namna hii. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa. Biblia inasema Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Kiingereza nasema maneno haya, maneno ya tengeneza mambo ya nyumba yako, inasema hivi, put your house in order. Put your house in order. Maana nini? Iamuru nyumba yako kwenda kwenye misingi na taratibu za kimungu. Ni mtu pekee ambaye hata baada ya Mungu kumwongezea miaka aliharibu. Nitawaambia kwa nini aliharibu. Ni kwa sababu ndiye aliyeingiza watu wa ufalme mwingine kuja kupeleleza Ndani ya ufalme wake. Waliingia nyumbani kwake, wakaingia kwa maeneo fulani, akaanza kuonyesha kwamba hii ndio hazina ya dhahabu, hii ndio hazina ya fedha. Akaonyesha, angalia mitambo ya vita hii hapa. Wakaangalia wao. Isaya alivyoambiwa na Mungu akarudi, akaambiwa umefanya kitu gani hiko? Wale watu walikuja kufanyaje hapa? Marafiki zangu wamekuja kufanyaje? Wamekuja tu, wameomba niwaonyeshe vitu vya ndani vya nyumbani kwangu. Na ukafanyaje? Ni maruhusu, wewe ni mpumbavu. Ndivyo alivyomaliza vibaya yule ndugu. Akaongezewa miaka 10. Mungu alimuona kabisa yule ndugu. This man is careless. Alimuona ni careless, hana umakini. That's why akaona anapaswa kufa. Na hata kama alivyomuongezea miaka 15 bado aliharibu. Karuhusu watu wakaingia nyumbani kwake wakaanza kukagua, na baadaye wakaja wakampiga, kwa sababu alijua siri za ufalme. Nisikize vizuri, unapaswa kuwa wakili mzuri hata wa familia yako, ndoa yako. Listen to me. Siwezi kumwambia mtu kwa mambo ya mke wangu. Siwezi kumwambia, iwe ni mama yangu mzazi, iwe ni baba yangu wa kiroho, it's never. Huyu mtu ana akili na mimi na akili, tunaweza tukaongea tukaelewana, ila kwenda kumwambia huyu mwanamke yuko hivi na hivi, no, kwangu. Sasa wengine imevuka mipaka, mnaenda kuwaambia ndugu zenu, kaka yako namwambia kwa habari ya mke wako, mdogo wako namwambia mambo ya mke wako. Unaacha watu wanadumbukia kwenye maisha yako. Everybody unamwambia masuala ya ndoa yako. Maana yake inakuwa ni insecurity, inakuwa haina usalama na ulinzi mle ndani. So Hezekia, Mungu anaambia put your house in order. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Maana yake nini? Weka miongozo, weka taratibu za kuonyesha hii nyumba. Hezekia alilia. Naomba niwape pointi kubwa, nisikize vizuri, niwape siri ya ajabu sana. Hezekia alilia sana asife na Mungu amuongezee miaka, lakini Hezekia akufanya kitu ambacho aliambiwa akifanye. Mungu alimwambia atengeneze mambo ya nyumba yake. Manake nyumba yake alikuwa haina order. Kwa alivyolia akaongezewa miaka. Ameongezewa miaka lakini hakurekebisha mambo ya nyumba yake. Baadaye unaona watu wanaingia kupeleza nyumba yake na anawaruhusu, na mwisho wake ukawa mbaya. Sasa twende hapo kwa wazazi. Wazazi, unaona jinsi ambavyo Mungu anakuona ni mtu ambaye hata yani hauna hata kigezo cha kuishi, cha kuendelea kuishi, kwa sababu hujaweka taratibu na miongozo kwenye familia yako. Familia yako inajiendesha kama, yani kila mtu anafanya anavyojua mwenyewe. That's not a family. Ni familia iliyogawanyika. Ni familia iliyogawanywa. Na sana imefanikiwa kuwa na migawanyiko mikubwa sana kwenye familia. Kwa mfano sasa hivi akina mama hawana self control, akina baba hawana self control. Jaribu kufikiria sasa hivi kuna akina mama mpaka wanavaa pete za Manchester. Kuna akina mama wako hapo kanisani wakereketwa Yanga, wanavaa pete za Yanga. Watoto wawili wako Simba na mama yao, watoto wengine wawili wako Yanga na baba yao. Hiyo familia siku na mpira wa Simba na Yanga, kila familia imekuwa disturbed kihisia. Kwa wakija nyumbani hawezi kuomba, wanazomeana. Can you imagine? Hiyo ndo familia hiyo. Baba na watoto wale wanamzomea mama yao. Hawa wanashangaa, hawa wanashangilia, wanasema Yanga nitaje? Wananchi. Mimi siyajui kabisa hata kidogo. Alafu na wengine Msimbazi. Mnyama. Jaribu kufikiria hawa watu wawili na magrupu mawili kwa familia yanazomeana. Kwa baba anakasirika, anajisikia vibaya kwa sababu mke wake ameanza kumzomea kwa njia saa moja. Nimetawapiga kesho atoe hela matumizi. That is not a family. Nisikilize vizuri, haya mambo nayosema ndio mambo yanagusa jamii yetu sasa hivi. Watu hawana control, hawana taratibu. Unajua kuna masuala ambayo yanapaswa kuwa kule nje kabisa, siingie nyumbani. Kwa mfano masuala ya mpira hupaswi kuingiza nyumbani kwako if you are a leader.
Lakini kama ni kijana tu una uongozi ndani yako, utapeleka kwenye familia. Utashangaa unabandika picha. Jamani, sio jambo la baraka kubandika picha ya simba nyumbani kwako. That is not wisdom, it's lack of wisdom. Sio jambo la baraka kuweka chata ya Yanga, kwa sababu kwenye familia kuna watu wenye hisia mbalimbali. Hilo jambo la kwako, ni hisia yako. Huwezi kubandika hisia yako ukutani. Kuna watu 10 nyuma yako ambao hawavuti na kile kitu. So unakibandika cha nini pale? Utakosa viongozi wasio na taratibu. Hapo sasa ndo tunaanza kunielewa ya kwamba kiongozi anajua hii kitu ni cha hisia yangu mimi, siwezi kuiweka hapa nyumbani. Ila watoto ndo namuona mtu mzima na miaka 40 anachukua picha ya Yanga anaipeleka pale nyumbani kwake. Unataka kutuambia kitu gani? Kwani wanao ni watu wanashabikia Yanga? Hilo sio la kwako. Ulipaswa kujicontrol wewe. Ukashangilia kule ukaja na tumefunga, ukanyamaza, ukaenda kulala. Wache wanao. Una baba ambaye ana utaratibu. Kwa mfano hapa watu wangapi ambao tuna uwezo wa kuwakagua watu wetu madaftari yao wameandika nini darasani? Akina mama wangapi tuna huo utaratibu? Mengine sio mahubiri, mengine ni uwajibikaji. Kwa now I'm talking responsibility. Akina mama wangapi hapa kanisani ambao akirudi mwanao kutoka shuleni unamkagua? Mmefanikiwa kuwapa chakula, hamjafanikiwa kuangalia kwa madaftari yao wanaandika nini? Sikiliza, naongea na watu wenye kesho kubwa. Sasa tuna watoto ambao hujui ameandika nini. Yamkini kwa daftari lake notes za siku hiyo amechora nembo ya Yanga. Utakuta wakati mwalimu anafundisha darasani, mwana alikuwa yuko busy anachora. Alafu andika juu wekundu wa Msimbazi. Utakuta mwanao shuleni anafanya vitu vingine kabisa. Na umekaa ni mama. Mungu anakuangalia anasemaje? Ni afadhali nisingeleta kesho hiyo mtoto kwenye mikono yako. Hatuna utaratibu kwenye maisha. Yaani kila mtu sasa hivi anahangaika tu ale aje kulala. Ale aje kulala. Ale aje kulala. Paka wengine watoto wanawafuata, naambia baba angalia, mtoto amepata zote. Baba angalia, anataka sifa. Nimeona, nimeona, nimeona. Unamdiscourage mtoto, unamvunja moyo mtoto. Kwa sababu mtoto anataka asifiwe, umsupport kwa kitu, mwambie yes, excellence, umefanya vizuri kwa ubora. Vitu vidogo vidogo. Umefanya vizuri kwa ubora. Wow. Unakagua, unajua unapanda mbegu unavyokagua daftari la mwanao. Unapanda mbegu na unamprovoke, unamsukuma afanye kwa ubora zaidi, kwa sababu anajua nikirudi nyumbani baba atanikagua. Nisikize vizuri, tuko wanawake zaidi ya 200 hapa. Msikize vizuri. Na huo ndo wajibu ambao baba mama anapaswa kuonyesha kwa mwanae, lakini sasa hivi hatuna. Ukitoka sokoni umechoka, akili imechoka, ukumbuki wanao. Wewe mnafanya biashara mpaka za saa 6. Wanatoka saa 6, wanao wamejilalia wenyewe. Unaharibu maisha yako mwenyewe, alafu unaharibu maisha wanao ya kesho yako. Siku kukosa nguvu. Unajua nasemaga mara nyingi, nguvu za mwili zinavyopungua zinaongezekaga kwa watoto. Yaani nguvu zako zinavyoisha zinakuwa kwa watoto. Kwa hiyo tunavyowalea watoto tunaweka nguvu zetu kwa watoto. Kwa hiyo si tukikua, kwa mfano umefikisha miaka 100, mwenye nguvu ni nani? Si mwanao. Kwa kama ana nguvu kwa namna sahihi atakusaidia. So that's very important. Nani anaelewa ninachosema? Tunaelewana sawa sawa? Haya. Tuangalie mfano mwingine. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 mpaka na mstari wa 14. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 mpaka na mstari wa 14. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake atamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliojua Kwa kuwa wanao walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Tuzungumzie hiyo point kidogo. Wazazi, inua shingo yako juu kuliko watu wote, alafu nisikize kwa makini. Angalia maneno ambayo Mungu anasema. Mungu anaambia mtoto mdogo anaitwa Samueli mambo ya baba mtu mzima ambaye haoni sasa, anaitwa Eli. Anamwambiaje? Kwa maana nimemwambia kwamba nitaihukumu nyumba yake milele. Can you imagine? Mungu alihukumu nyumba ya Eli milele, na akasema maneno kwa ajili ya ule uovu aliojua, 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 aliojua. Kwa kuwa wanao walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Eli alikuwa anaona wanaye wanachokifanya. Watoto wa Eli, sadaka kabisa ya madhabahuni ambayo kuhani hapaswi kuila, wao wanaenda walikuwa wanatengeneza vijiko fulani virefu, alafu wanaviingiza, wanachukua nyama, wanakula. Hivi umewahi kuona ni mzazi umechemsha sufuria la nyama, alafu na bwana mdogo unamchungulia dirishani, unamwona anaisogeza sufuria la nyama kidogo, alafu anaivuta na ungua, anarudisha kwanza, anarudisha kwanza, baadaye anaikamata kieneo fulani, alafu anaanza kurusha, baadaye anaiweka mfukoni kwanza. Ukimwita ana nyama mfukoni na unamuona na uchukui hatua, unamwambia mlafi kama mjomba wako, chinga wewe. No, mwite mwite, mwambie hivi, njoo Jackson, njoo mwanangu, njoo, najua una nyama mfukoni, njoo, njoo hapa. Unampeleka, unamwambia hivi, hizi nyama ni za kwako na hizi nyama ni za kwenu. Hapa zilipo hazijaiva, zikiva kila mtu atapata portion yake. Unapofanya hivi unaitwa ulafi. Unafungua kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 kuelekea mstari wa 18. Unaambia matendo ya mwili ni dhahiri, ulafi. Alafu naambia watu wafanyao mambo haya, nawaambia mapema watu urithi ufalme wa Mungu. Kwa mwanangu, kwa kuiba tu nyama namna hii unaweza kukosa mbingu. Sio kumchapa na kumwita mwehu. Ukimwelekeza hivyo ndio mlee mtoto katika njia. Sasa watoto wa Eli walikuwa wanafanya hivyo, wanakula nyama ambazo haikustahili wao kuzila hizo nyama. Alafu Eli alikuwa anawaona kabisa na ananyamaza, na Mungu akakasirika kwa sababu Eli alikuwa haongei, alikuwa anawaacha wafanye wanachokifanya. Haya, angalia, laana ilikuja kwenye nyumba ya Eli kwa sababu Eli hakuwa anaongea. Nisikilize kwa makini, maana yake ni rahisi. Unaweza kuleta laana nyumbani kwako kwa kuto kuambia wanao yanayopaswa kuambiwa, yale mambo ambayo unapaswa kuambia. Ulipaswa kumuonya, unamchekelea. Kuna kina mama ambao mwanae ukimwambia kitu hata katikati ya wageni anazira, afu anaanguka chini, anaanza kujizungusha, alafu sasa anaanza kuchukua maviatu na wapiga. Mama anasema hivi, mwanangu aga na mahasira. Na mahasira huyu. Anaongea hivi mbele za wageni, mwanangu aga na mahasira. Yaani usimkosee. Yaani ukimkosea hapa mkai. Bas bas baba, bas baba, bas baba. Kwanza nachua. Haya majaribio kila mtoto yafanya, mpaka na mwanangu Faith. Mama yake anamvalisha nguo, sasa akivaa shati hataki sweta kwa sababu anaona amependeza. Sweta ikija juu inafunika mtoko. Sasa akimvalisha kwa lazima anaanguka chini. Analala chini miguu juu. Nachokifanya namchungulia bila kucheka. Sitoi macho mpaka ambia wake up. Wake up. Daddy, daddy, simu, simu. Yani anafanya kama akuelewa, lakini amefanyaje? Ameelewa.
Sasa kakianguka hivi, mwanangu aga na mahasira. Biblia inakuita mbaya kuliko asiyeamini. Wazazi amkeni, dunia hii imeshaharibika. Jiandae kuinua jeshi litakaloishinda hii dunia siku hizi za mwisho. Inua watu ambao wana namna sahihi ya kuishi, wanajua namna ya kuishi, watakaosimama kwenye uovu wakati wewe haupo, watakaokataa wakati wewe haupo, watakaopinga jambo wakati wewe haupo. Very important. Sasa ndo tuna wazazi kama hao. Eli alileta laana. Kwa hiyo una uwezo wa kuleta laana kwenye familia yako kwa kuto kumwambia mwanao jambo ambalo alipaswa kulifanya. Uko unamchekelea tu. Uko unamchekelea tu. Utakuta mwanao ni mlafi, anakula ovyo. Kuna wakati mwanangu alikuwa na tabia ukimwekea vitu kadhaa anaanza na kirushiko. Unaona? Nikamwambia mke wangu, huu ni ulafi huu. Huu ni ulafi, unataka kuniaibisha mbele za watu huyu. Mtoto amekaa. Mengine anaanza kuyatema mdomoni sasa kwa sababu yamejaa, hawezi kuingia yote kwenye koo. Maana kuna unainua mlafi, unasema unakuza mlafi huyo. Shangaa ameitwa mahali, anapewa kijiko na kitupa pembeni kijiko. Hapa anachelewa hapa. Mlee mtoto katika njia, katika njia. Ukimwona jirani yako amemwonya mwanao na kumpiga, usimtukane huyo mtu. Tarudia, ukimwona jirani yako amemwonya mwanao na kumpiga, maadamu hajamdhuru, amemchapa tu fimbo na analia kwa sauti, usimtukane huyo jirani, wala usimwendee kwa ukali. Tena muulize alifanyaje? Atakwambia mwanao alikuwa anakatakata vitu vya watu. Alright, rudi nyumbani, mwite mwanao, muonye, usianze kugombana na jirani. Unakuwa mpumbavu ukifanya hivyo. Na kina mama ambao mwanae asiguswe ni ligi. Ni ligi, anaanza kumtukana na kurushiana maneno. That's not correct. Alileta laana Eli kwa sababu hakuwakemea watoto wake. So, kama mtu yuko ndani ya uwezo wako kumkemea, usipomkemea unasababisha uharibifu sio tu kwenye maisha ya huyo mtu, lakini pia ni kwako. Mimi kusoma kitabu cha Ezekiel nafikiri sura ya 18 inasema kwamba umwambiapo mwenye haki aiache njia yake mbaya, alafu akakubali, utakuwa umemwokoa mtu na utakuwa umewekewa roho ambayo ilikuwa inaenda kuzimuni. Na ikasema hivi, umwonapo mtu anafanya dhambi na usimkemee huyo mtu na akafanya hiyo dhambi na akafa, hiyo damu itatakwa kwa mikono yako. Kwa hiyo nani ambaye anaweza kuona hili jambo? Kwa damu ya mtu mwingine kuja kutaka kwa mikono yako. Kwa maana kuna watu wengine ambao mnaweza kuikosa mbingu kwa sababu ya kuwapotosha wengi. Yes. Kuna watu ambao mnaweza kuikosa mbingu. Nitarudia tena. Kwa sababu kuna wakati mwingine Mungu akikuangalia hivi, umekuwa mlango ya wengi kudumbukia kuzimuni. Sasa niulize swali, kama umekuwa mlango wa wengi kudumbukia mbinguni, wanao wote kuzimu, watoa jomba kuzimu, sasa nao wanaenda mbinguni, yani nimepiga vita vizuri vya imani. Mungu atakwambia kama ulikuwa mlango wa watu kwenda kuzimuni, unakuja kufanya nini hapa? Umewahi kujiuliza hilo swali? Ndio natupagwa makini wa kuenda hivi vitu. Mtu akija kwa maisha yangu ni afadhali akatae cop na mimi, lakini lazima aende chini ya amri yangu, lazima nimfanyie maintenance, lazima nimonye, nimkemee. Hana option nyingine kama yuko ndani ya uwezo wangu kumkemea. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Haya, kwa hiyo ndugu alijiletea laana. Angalia maneno. Kwa ajili ya uovu ule alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Kosa ilikuwa pale. Kwa wazazi ambao mnaonaga watu wenu kuwachekelea bila kuwaonya, uharibifu unaokaribisha nyumbani kwako. Waga ashauriki, waga ambiliki. Nani uliyemzaa aliyetoka humu ndani aambiliki, ashauriki? Aliyekuwa mwezi mmoja ni kama katone cha damu, aliyekuvimbisha tumbo mbele za watu, aliyefanya uteme mate miezi 9 mfululizo, aliyefanya umwe kiuno, kiuno changu, kiuno changu, leo kusiki. Nilikuwa nawaambia wadogo zangu hao, kuna wakati fulani nilikuwa nawaambia hivi, happy, Epi mimi namchapa fimbo kabisa. Hata na kumuonya. Yaani kwa mfano mimi nihangaike na huyu. Hebu angalia. Tunafanana. Unamchapa. So kwamba navunja haki za kibinadamu. Kwa mfano huyu akachukua mvuta bangi. Akamwambia huyu ndo mchumba wangu. Makofi lazima ya wake na injili lazima ihubiriwe na fimbo lazima zitembee. Huyu tukae chini tuliwaze huyu. Mimi nikae na Happy tuwaze kwamba huyu yuko hivi na hivi, tuwaze. Jambo la ovyo mimi niwaze na Happy. Asiponisikia vile vya mbinguni vitaendelea. Nyinyi mnafikiri kwa watoto ni akina Gideon, usimzuie mtoto mapigo. Kwani Paulo aliwaambiaje wa Korinto? Je, nije kwenu kwa fimbo? Ni nyinyi leo tu kwa sababu yani tukiwaambia mje na fimbo kanisani maana yake tunajua kuwapiga wachawi. Lakini Paulo alikuwa anatamani kuja na fimbo wachape washirika wake. Kwa mfano huyu anahangaika. Kwa mfano yaje kuniambia kwamba mchungaji, nimepata mchumba huyu. Fimbo lazima ziwake. Huyu una miaka mingapi sasa hivi? Sasa haka mimi nikashauri yaka. Nimefanya kazi hiyo, nikae hapa mimi naongea na huyu mtoto huyu kwamba acha hivi vitu sio vizuri. Tamuuliza unaacha uache? Siachi, njoo. Ukinishinda nitakimbia. Ila nikikushinda utapiga magoti. Na utaniambia vizuri. Unajua tayari mtu ameshakuwa ana jambo la kuwaza, ana nafasi ya kufanya maamuzi. Ujue wewe mzazi unaumwa na ugonjwa wako unaojua wewe. You are sick. Kache kana maamuzi yake, kache, usikaguse. Mtoto wa miaka 18 ana maamuzi gani? Anajua nini cha kumfanya aamue vizuri? Kwa sababu hajakuwa kwenye neno la haki. Ajui jema na baya. Ni sawa na mwanao ameshika kiwembe anakulilia. Niache, niache. So unamwachia kwa sababu ameomba umpe? No way. So sawa. Nani anachokisema? Tuko pamoja eh? That's very important. Wakamwambia ni sheria, wacha watu waende kwa neema. Wonderful. Wonderful. Ni sheria, usiweke sheria sana. Unajua kuna nafasi ya neema ya Mungu ipo. Ipo na tunaitambua. Lakini karipia, kemea, onya, piga kwa uvumilivu wote na mafundisho. Usimpige tu mkeo. Far from you. Usio kampiga mkeo kwa kuniambia mchungaji anakataa kuona na hiyo sikuruhusu. Ila mwanao ambaye yuko ndani ya uwezo wako unaweza kumuonya na kumpa angalau hata fimbo mbili tatu za kumsaidia kukaa sawa sawa. Naongea na wazazi. Naongea na wazazi. Naongea na wazazi. Haya. Mbili. Nazungumzia usimamizi. Simamia familia yako vizuri kama unataka Mungu akupeleke mbali. Mbili. Kusimamia moja, wito wako, ofisi yako, kusudi la uwepo wako, huduma yako. Mbili, kusimamia wito wako, ofisi yako, kazi yako, huduma yako, utaweka kile ambacho kinakuhusu hapo. Kusimamia ofisi yako, wito wako na kusudi la uwepo wako, kama ni huduma yako, kile ambacho Mungu amekupa ukifanya, kukisimamia. Mungu akishaona una nidhamu ya usimamizi mzuri hata kwenye vitu vya watu wengine, Mungu wajibika kumzidishia huyo mtu. Luka sura ya 16 mstari wa 10. Luka sura ya 16 mstari wa 10. Biblia inasema maneno, aliye mwaminifu kwa lililo dogo, Mungu mfanya kuwa mwaminifu kwa lililo likubwa. Maana yake nini? Mwaminifu kwenye mambo madogo, Mungu mzidishia. Kwa hiyo kuna vitu yamkini Mungu amekupa kuvifanya muda huu. Mungu anaangalia namna unavyovifanya. Ili Mungu akuzidishie, anaangalia namna unafanya kwenye vile vitu vidogo vidogo alivyokupa. Kwa mfano, sikilizeni vizuri kwa makini. Kwa mfano, thank you Jesus. Zaburi sura ya 78 mstari wa 70 mpaka mstari wa 72. Kila mtu afungue Biblia. Tuangalie hapo afu nielezee kitu fulani kizuri cha muhimu. Very smart understanding.
Ni ufahamu wa muhimu sana, ni ufahamu mkubwa. Naomba tuangalie hapo. Zaburi sura 78 mstari wa 70 hadi ule mstari wa 72. Naomba niwafundishe kitu cha muhimu sana na wala usikisahau. Zaburi sura 78 mstari wa 70 mpaka ule mstari wa 72. Kama umefika nijue. Nafikiri katika kitabu ambacho hakinaga usumbufu ni Zaburi, katikati ya Biblia kabisa. Zaburi sura 78 mstari wa 70 hadi ule mstari wa 72. Tumefika? Tasoma maneno. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo. Nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimwondoa. Biblia inasema awachunge Yakobo watu wake na Israeli urithi wake. Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuongoza kwa busara ya mikono. Umekuona wapi mchungaji wa kondoo au wa ng'ombe anaongoza ng'ombe au kondoo kwa busara ya mikono na kuwalisha kwa uadilifu? Mungu anamwona Daudi. Nisikize kila mmoja, naomba kila mmoja weka attention, weka attention, weka attention. Daudi yuko mbugani anachunga kondoo. Sio wa kwake, kondoo baba yake. Kondoo. Nimesema kondoo, si ni sawa? Sio watu. Nini? Kondoo. Akiwa anachunga, namna ambavyo utakuta kondoo kama amejikwaa, manake anambeba. Anahakikisha wameshiba. Anaangalia namna ya kuwapiga. Alikuwa wapigi ovyo kwa busara ya mikono. Kwa alikuwa arushi tu mawe. Umekuwa na wale wachungaji wale, piga kichwa, piga mguu, vyovyote vile. Alikuwa arushi hivyo. Alikuwa anawabeba vizuri, anahakikisha wameshiba. Ambaye amezaa anabeba mtoto vizuri. Alikuwa anawachunga kwa uadilifu wa level ya juu, uadilifu wa level ya juu. Kondoo sio wa kwako, wa baba yako. Inawezekanaje ukawalisha kwa uadilifu, kuhakikisha wameshiba na ukajisikia vizuri wameshiba, na ukawapeleka nyumbani wakiwa wameshiba? Mbinguni Mungu anamwangalia Daudi anayechunga kondoo, anajiambia hivi Mungu mbinguni, wow, huyu mtu kwa namna anavyowachunga kondoo. Mungu akaangalia nchi nzima ya Israeli, akatafuta mtu wa kuchukua nafasi ya Sauli. Akaangalia kwenye ofisi mbalimbali, akaangalia kwenye nyumba mbalimbali, akaangalia kwenye kazi mbalimbali, akaangalia kwenye uongozi serikalini, akaangalia kwa wanajeshi, akaangalia maaskari, akaangalia kote, akakosa rais. Akaenda mbugani, kaenda kumkuta Daudi anachunga kondoo, akaangalia anavyowalisha, akaangalia anavyowasaidia, akaangalia anavyowachunga kupeleka nyumbani, akaangalia anavyowarudisha kwenda, anavyowapeleka mbugani tena na kuwarudisha. Akasema huyu mtu namna anavyowafanyia kondoo anaweza kuwafanyia watu wangu wa Israeli. Kumbe pale mbugani ilikuwa ni field. Unaweza kuwaza Mungu anaweza kuwaza kitu kama hicho? Can you imagine? Yaani pale mbugani ni field. Hivi Mungu anawezaje kwenda kumchukua mtu achunge watu? Kwa sababu anachunga kondoo vizuri. Yaani maana yake nzuri ni kama leo mtu atoke kwenye kondoo kule aje kuwa mchungaji wa watu. Na Mungu anasema hivi, huyu kama anavyowachunga kondoo ndivyo ambavyo anaweza kuwachunga pia watu wangu. Field kondoo, kazi watu. Ana nayo kusema eh? Vinaendana. Field kondoo, alafu kazi. Mungu akasema hivi, kama alivyowachunga vizuri kondoo, ninaamini atachunga vizuri watu. Kuna watu hapa umepewa pikipiki na mtu, kwa sababu sio ya kwako, unapita kwenye mawe, unapita kwenye mashimo, kwenye mashimo unapita umesimama namna hii, pupu, yenyewe inajigonga kwenye mashimo, pupu pupu pupu, ya mtu hiyo. Mungu anakuambia wow, kama unavyofanya kitu kwa dhalimu, sema msipokuwa waaminifu kwenye mali ya mtu dhalimu, nani atawapa iliyo ya kwenu? Mungu anaangalia unavyohandle biashara ya mtu mwingine, alafu unamwamini Mungu wetu uje kuwa na biashara yako. Mko mahali hapa kanisani, sikizeni kwa macho ya ukali. Umepewa duka la mtu uze, unaibaga 2000 mbili, alafu unaenda kuweka kwenye kibubu, unasema mtumishi wa Mungu ametuambia tunaweka akiba. Sio mimi. Mimi siyasema hivyo. Kuna watu mahali hapa huko na duka la mtu unaiba. Kuna watu mahali hapa umepewa biashara ya mtu, umeambiwa hivi, hii gauni inauzwa 40,000. Anakuja mteja, hiyo 40,000 anajua boss 10,000 ni faida, atakupa wewe 5,000, yeye atabaki na 5,000. Anafanya hivi ili mzunguko wa fedha uwe mzuri, bidhaa zitoke. Wewe anakuja mtu unamwambia gaunini 70,000 kutoka Uturuki, haishi, unaionaje? Yule mtu anaiacha, anapiga hatua, aenda kwenye duka la mtu mwingine, anaikuta gauni hiyo hiyo, anaambiwa 35,000, anainunua. Unafukuza wateja ili duka laanza kufanya vitu vinaharibika. Mungu anakuangalia. Mungu anakuangalia. Kama ulivyo dhalimu kwenye mali ya mwenzako, ndivyo ambavyo sitakupa ya kwako. Kwa kuna watu mahali hapa vitu vyenu vimedelay, vimechelewa kwenye maisha. Ni kwa sababu gani? Mlifanya kwa upumbavu kwenye vitu vya watu wengine. Haya masomo haya yana amen nyingi, yana wajibu mwingi. Haya, angalia, huyu yuko mbugani. Sikize kwa makini, yuko mbugani. Mungu akasema hivi, huyu ndugu anaweza kuwa mchungaji mzuri. Mungu namshangaa sana, vitu vya ajabu sana. Imagine unakuwaje mchungaji kwa watu kwa kuchunga kondoo vizuri? Ndio muelewa ya kwamba kuna vitu vidogo vidogo Mungu anaviruhusu vije kwa maisha yetu, na anatuangalia hivi, anatuangalia hivi, anatuangalia. Mungu tupima kwa vitu vidogo. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu tupima kwa vitu vidogo. Mwambie tena kwa ujasiri. Sema vidogo vidogo ambavyo yamkini hujui ya kwamba yuko hapo. Yes. Umepewa biashara ya mtu mwingine au umepewa ofisi, ndio msimamizi wa ile ofisi, unafanya vitu rafu, alafu nyuma ya kile kitu una proposal, unamwamini Mungu ufanye jambo la kwako. Umepewa bidhaa na boss ukauze, Mungu anataka kupa ya kwako miezi miwili ijayo, lakini unaendo kipumbavu ile biashara. Mungu anakuangalia kama jinsi usivyo mwaminifu kwenye hii, nikikupa ile ya kwangu wewe utaiharibu. Kwa hiyo Mungu anazuia. Sometimes vitu vinazuiliwa na Mungu, sio shetani. Delay inasababishwa na Mungu na sio shetani. Unapaswa kuwa makini kwa hivi vitu. Kwa mfano mimi hapa, mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Ningesema kwamba kazi kwanza sio ya kwangu. Na muamini Mungu utafungua ya kwangu. Hapa nipo tu namsimamia. Yeye ameenda Dar es Salaam. Mungu akiniangalia ataniambia hivi, ile unaisubiri unaisubiri kutoka kwa nani? Si kutoka kwangu. Na hii ni ya nani? Si ya kwangu. Kwa unaharibu hii ambayo ni ya kwangu. Alafu natarajia nzuri kutoka kwangu ukiwa unaharibu ya kwangu. Hausimamii watu kwa sababu mimi hapa nipo tu kwa ajili ya nipo tu kama msaidizi, niko tu. Wonderful. Nilijua sifanyi kazi ya mtu. Wakati naanza kuchunga ile kanisa nilijua sifanyi kazi ya mtu. Nilijua nafanya kazi ya Mungu wa mbinguni. Nilijua atakayenihesabia ni Mungu, sio mtu. Nilijua atakayejua bidii yangu ni Mungu, sio mtu. Aya, Biblia inasemaje? Lolote ambalo mkono wako utashika kulifanya. No, kuna Wakolosai ile 3:17. Lifanyeni kama kwa Bwana. Lolote ambalo Mungu amekupa kulifanya, lifanye kama kwa Bwana, sio kama kwa mwanadamu. Ni Wakolosai wangapi? Tufungue Biblia basi chap chap. Halo, fungua Biblia. Usiku wa manane, saa 6 ya mchana. Tumbo limeanza kukumbuka. 3 ngapi? Sio 17. Ni 17? Hebu angalia kwa makini. 3:23. 17 inasema kwa jina la Yesu. Lifanyeni kwa jina la Yesu. 23 inasemaje? Kwa sauti.
Fanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Aha. Aha. Can you imagine? Lolote ambalo alifanya, lifanye kwa moyo. Imesema ulifanye? Sijawasikia kanisa. Imesema ulifanye? Kama kwa Bwana, wala sio kwa watu. Mungu wangu. Maana yake kila ambacho nakifanya, kifanye kama unamfanyia Bwana. Kwa mfano, angalia, hata kama ni kiongozi wa zone, fanya kama unamfanyia Mungu, wala usifanye kama unanifanyia mimi.
Sababu ukifanya kama unamfanyia mimi, tayari ujira wako unao, hauko mbinguni. Ila ukifanya kama unamfanyia Bwana, ujira wako uko mbinguni tayari. Na Mungu anakuangalia hapo. Anakuangalia hapo. Unatamani Mungu akupe cha kwako, ila kile ambacho unakifanya muda huu unakiharibu. Nani anachokisema? Na nisikize vizuri. Pale ulipo Mungu yuko hapo. Nimesemaje? Biblia inasema macho ya Bwana hukimbia kimbia yakitafuta mtu mwaminifu. Yaani akitafuta mtu afu ajifunue kuwa mwenye nguvu kwa mtu mwaminifu. Bidii. Nisaidie kusema kwa sauti, mwenye kusimamia kwa bidii. Kwa ujasiri niambia, mwenye kusimamia kwa bidii. Umewahi kujiuliza maswali, mtu ana wafanyakazi 200 kwenye kampuni lake. Hivi niambie hiyo level ya management. Hem, niambie level ya management. Akili ya mtu mmoja. Kwa wale ambao mnafahamu kwenye makampuni, mnajua kila siku saa 12, no, saa 1 kunakuwa na vikao, si sawa? Yeah. Wewe unafanya mnakuwa na vikao. Lazima muwe na vikao kwanza. Vikao vile vinagusa tathmini ya kazi ya jana, vinagusa namna ya kuboresha siku ya leo. Of course maengineer wote tunajua kabla ya kuanza kazi siku husika lazima pawe na vikao. Panakuwa na vikao vya management kwa ajili ya kuangalia hii kazi inakuaje na ubora. Na hawafanyi bila vikao. Hakuna siku inaanza kwenye makampuni bila vikao. Sasa jaribu kufikiria, wewe sasa hivi ndo bosi, wewe ndo mkurugenzi, wewe ndio mfanyakazi, wewe ndio unajilipa mshahara, alafu bado una usimamizi na maisha yako mwenyewe. Maana hatuwezi kuzidishiwa kama ndani hapa uwezo wako hujakuwa kuweza kumanage vile ambavyo Mungu anavileta. Kama vile ambavyo Mungu anavileta huwezi kuvimanage, haviwezi kuzidi. Mungu anazidisha mahali management ability imekuwa, uwezo wa kusimamia mambo umekuwa. Na hapa ndo tunapata kiasi. Na hapa ndo tunapata uwezo wa, tunasema self control. Kwa mfano, mtu ambaye ana kampuni linaingiza bilioni 1 kwa siku, haiwezekani ukaingiza bilioni 1 kwa siku. Haiwezekani kama hakuna management strong. Ukiona viwanda kiko leo na miaka 10 ijayo, usio kafikiri tu ni faida na mzunguko wa fedha. Management, rasilimali watu na utawala vikishindwa kwenda, hiyo iko kiwanda kiwezi kwenda. Kwa mfano, hakuna benki isiyo na manager, si ndio? Tena na manager wawili. Kuna manager mmoja yuko pale reception, mapokezi, kuna manager mkubwa yuko ndani. Huyu anasikia watu, huyu anashughulika na masuala makubwa ya bank. So hata kwenye maisha pia Mungu anaangalia management ability, uwezo wa kusimamia mambo. Kama una uwezo wa kusimamia vingi, haviwezi kuja vingi, kwa sababu vikija vingi maanake utaweza kuvitawala. Kama huwezi kuvitawala, utakaa navyo. Nani anaelewa kanisa? Fedha nyingi inataka nguvu ya utawala mkubwa ili uweze kuimanage. Kama hujaweza kuimanage, haiwezi kukaa. Kwa hiyo maana yake ni afadhali kukuza uwezo wa kiutawala ndani yetu, uwezo wa kutawala vitu vinavyotuzunguka, mazingira na kazi ambazo tunazifanya kwa mikono yetu. Sema amen kwa ujasiri.